Dada, unaonekana wewe huku sio mwenyeji.
Najua kilichosababisha unisimamishe ni njaa. Kwa leo sina chochote na wala sina hata 1000. Ningekuwa na hela ningekupa.
Mimi najua hapo una simu. Hii njia unayopitia badilisha.
Hakuna hata mwizi. Ni nyie watoto msiokuwa na wazazi, machokola. Kwa leo mimi sina chochote. Siku nyingine nikipita nitakuachia.
Dada, mimi nakwambia tu kwa usalama wa afya yako. Mwache mke wangu.
Dogo unasemaje?
Kasema hivi, unampeleka wapi mke wake? Na hapo hujasikia.
Unamaanisha huyu ni mmeo huyu?
Ndio maana yake.
Baby, njoo huku. Bro, acha dharau. Biashara za kumshika mke wangu nitakuua mie.
Sasa huyu mtoto mdogo anakupatia nini huyu?
Koma kumuita bebi wangu mtoto. Huyu anakuzidi kila kitu.
Kia dadangu, yaani hapo unajichelewesha. Yaani unachelewesha, yaani unajichelewesha kabisa maisha hapo. Hapa kuna sasamba, umeelewa? Anamaanisha pesa. Njoo kwangu tuishi maisha mazuri.
Miaka, pesa havimtambulishi mwanaume kuwa bora.
Sasa huyu ananizidi nini huyu mtoto huyu?
Hivi mbona hutaki kuelewa? Nimekwambia usimuite mpenzi wangu mtoto.
Kama unapenda maisha yako, achana mke wangu.
Baby,
Niambie Lazizi.
tuondoke.
Lazizi vipi? Safari imeishia hapa?
Asante kwa msaada wako. Na siku nyingine ukiniona usinishobokee.
Kumbuka, umeniita bebi, umeniita mume. Umefika hapa umenibwaga.
Koma mimi sio bebi wako. Hivi ukiniangalia mimi naweza nikatoka na mtoto? Pale tu nimekustiri nitoke pale. Ila wewe hauna hadhi ya kutoka na mimi. Sijui umenipata?
Ulisema wewe mwenyewe kama mimi mume wako. Vipi, umeniacha hapa?
Kwa hiyo umevimbisha kichwa hilo. Eti nimepata bebi, sijui siti, sijui ladhizi. Yaani kwa nakusikiliza. Yaani nataka nikutukane wewe. Sema una bahati wewe. Watoto wa siku hizi sijui mpoje, sijui
Kama hutaki nikuite bebi, nipe malipo.
wewe.
Malipo ndo 1000, 5000.
Kwa kazi ipi uliyoifanya? Kacheza na kuchezaga.
Kaka,
Hivi wewe nikiguna njia, hushikiki, huna kwenu. Leo umeshinda wapi?
kuna sehemu nilipitia. Na pia kaka, nimepata rafiki mpya.
Rafiki,
Ndio, ni mimi rafiki yake mpya, naitwa Konki.
Kaka, katika pitapita zangu nimekutana na huyu mtoto anaomba msaada. Alafu mbaya zaidi anaokota makopo ili ajikizi na mahitaji yake. Ndio maana nikaamua kumsaidia.
kila yote unayokota makopo unasaidia. Kila anayehitaji kusaidiwa unamsaidia. Hapo ulipo penyewe hujiwezi, unataka kusaidiwa, bado nasaidia. Dola, mbona hukui? Umeshinda nje, kuzura ni wewe, kila mitaa ni wewe, kila kona ni wewe. Bado unaona kabisa kwamba kila unaokutana nao mtaani kwenye kona zako wachukue walete nyumbani. Niambie, kama leo umekutana na huyu chokola mwokota makopo, kesho utakutana na waokota makopo wangapi?
Hapana kaka, jaribu kunielewa. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungefanya nilivyofanya. Mtoto hana mama, hana baba, ndio maana nikaamua kumsaidia. Sijamsaidia kiubaya kaka.
Biashara za kusema kwamba umemsaidia au unasaidia, hakuna bango hapo kwamba tunasaidia waokota makopo. Kama alipo waambie wote waje hapa. Cha msingi, chukua huyu mwokota makopo mwenzako, sababu usingekuwa unaokota makopo ungekuwa unatulia nyumbani. Hayo mambo ya misaada, kuoneana watu huruma, kuwaonea watu huruma, usingekuwa unakutana nao. Lakini ushikiki kama umelambwa miguu na umbwa.
Blaza, nisamehe kama nimekuja kuchafua nyumba yako. Mimi naenda kuokota makopo.
Biashara za kusema blaza, nisamehe kama nimechafua nyumba yangu. Hebu jiangalie wewe mwenyewe, hii nyumba mnaendana? Alafu naita blaza. Unaona mimi, wewe unaweza kuwa mdogo wangu mimi, alafu blaza. Wewe mtoto, kuwa na adabu. Tafuta watu wengine wa kuwaita makaka, mimi sio kaka yako.
Kaka, hebu jaribu kumuelewa mtoto. Huyu ni kama mwanao. Basi kuwa na roho ya huruma kaka.
Dola, maisha yanapanda kila siku, kila kukicha. Maisha baada ya kuwa shilingi 1000 na kuwa shilingi 2000, lakini wewe huoni, unaongeza mzigo mwingine. Kweli mdogo wangu, huo moyo wako wa huruma uweke hapa ndani, uone utakutana na majaribu mangapi yanayotaka msaada. Kwa nchi hii ya Tanzania, watu wanaotaka kusaidiwa ni watu wengi, wanaojiweza na wasiojiweza. Kuna watu wanaojiweza wanaamua kuvaa kivuli cha wasiojiweza ili kufikisha mambo yao au kukamilisha mambo yao, mahitaji yao. Wewe unamjua mtoto wa nani huyu? Mpaka unamleta nyumbani hapa? Kaka, huyu hana baba wala mama. Ulikuwepo kipindi wanakufa hao wazazi wake? Ulihudhuria mazishi yao, msiba wao? Sikiliza hapo, nimetoa kulipia ada ya tuition. Jiandae na tuition. Ukiona huwezi, ongozana na mwokota makopo mwenzio. Baada ya kuokota makopo mawili, mkaokote manne. Mimi nakuhangaikia siku na mchana upate kusoma, uende shule, lakini wewe huoni tu. Unazidi kuniokotea watu wanaotaka msaada mwingine wa kusimamiwa. Niambie, ustawi wa jamii akija akamkuta mtoto kama huyu hapa, umri wa huyu kwenda shuleni, wewe unachukua unaleta nyumbani, hii nikafungwe kaka yako au? Kama huwezi kwenda tuition, ongoza naye mkakote makopo.
Dada, mimi ni mwanaume, acha nikapambane.
Bibi, nataka tule chipsi mviringo leo.
Toka asubuhi ulikuwa wapi? Hivi haya maisha ya uchokolano hayana mazuri? Haujulikani unakula wapi? Haijulikani unashinda wapi? Mama yako na baba yako huko walikolala, unataka nifikirieje? Nimeshindwa kukulea au mazingira uliokuwa nayo siyapendi? Naomba mjukuu wangu ubadilike mara moja. Mimi sijakufundisha hivyo. Nimekufundisha maisha yaliyokuwa mema. Sijakufundisha maisha ambayo yalikuwa mabovu. Nataka mjukuu wangu ukae kwenye mstari. Sitaki mjukuu wangu upinde pinde kama jongoo. Maisha gani uliokuwa nayo hapo? Upuuzi mtupu unaofanya. Sipendi mimi.
Bibi, lifahamu hili, mimi napotea kwa ajili yako.
Unapotea kwa ajili yangu kivipi?
Hapo ulipo ni mgonjwa, nisipotoka utakula nini?
Hata kama unatoka kwa ajili yangu, matatizo yangu yasikufanye wewe kuwa chokolaa. Mimi nimechoka. Niwaze matatizo yangu. Nikwaze naye mjukuu wangu kweli?
Bibi, huu muda sio kukumbuka magonjwa yako. Fanya mpango tule. Habari yako mrembo?
Wewe kakaangu si alikufukuza wewe? Na hapo umefuata nini? Mbona mtoto sio mwelewa? Ina maana wewe Kiswahili uelewagi? Kaka amesema hii nyumba si ya kuishi machokola. Wewe umefuata nini kwetu? Kwani hapo uliacha asali eh?
Wewe ni zaidi ya asali, nimekuletea zawadi. Hiyo ni kwa ajili yako. Naomba ujue kama nakupenda.
Mimi zawadi yako siitaki. Na sijawahi kuomba zawadi. Mtu wenyewe chokola wewe. Hauna pa kuishi na umechia nani zawadi? Kaile mwenyewe. Sijakuomba zawadi yako.
Zawadi yangu na kazi yangu ni vitu viwili tofauti. Naomba upokee zawadi yangu. Uchokola na zawadi ni vitu viwili tofauti. Naomba upokee zawadi yangu. Naomba upokee zawadi yangu.
Asante kwa zawadi yako.
Nashukuru kupokea zawadi yangu. Naomba ufahamu kwamba nakupenda.
Aya, naomba uondoke, kakaangu asije kukuta.
Sawa. Bye mrembo.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.